Sisi tuliookoka, maono ni ndoto, ni lengo, ni wazo tunalolipata toka kwa Roho Mtakatifu
Amina.
linaloongoza maisha yetu.
Amen.
Maono ni nguvu inayomwezesha mtu kuleta mabadiliko au maendeleo katika kanisa, jamii, hata kimataifa kiujumla.
Amina.
Nikimaanisha maono ni nguvu, so ile nguvu ambayo unafanya kazi kama ya kuinua kitu, hiyo ni kazi yako tu. Twende tuangalie katika neno la Mungu kuhusiana na maono. Tutaangalia katika kitabu cha Mithali 29 mstari wa 18.
Mithali 29 mstari wa 18, Biblia imeandikwa hivi: Pasipo maono watu waacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Asante. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Yaani maono yasipokuwepo watu watajiendea vile wanavyotaka. Sisi maishani kwetu ni lazima tuwe tuna maono. Maono ndio inayoongoza maisha yetu. Kila mmoja anatakiwa ana lengo. Lengo lolote. Inawezekana sio kutoka kwa Mungu, lakini ni lengo la mwenyewe, lakini utakuta litaweza kuleta mabadiliko makubwa. Kwa mfano, mtu mfanyabiashara, hiyo ilikuwa ni lengo lake. Utakuta wateja wengi wanaenda kwenye duka lake wananunua vitu. Hapo ndo maono yake yametimia, anafurahi. Kama mtu hana maono, atakuwa hana malengo. Hivyo atajiendea tu. Mfano, mwanafunzi ambao hana malengo, hataki shule. Watu wengine ambao hawana malengo wanajihusisha na mambo mabaya, wanaingia katika marafiki wabaya, wavuta bangi hivyo. Lakini kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Yusufu. Sasa huyu Yusufu ni mwanandoto bwana. Yeye kila saa akikaa ndoto inakuja. Akikaa anakuja ndoto nyingine inakuja. Ye alikuwa anajizuia sana. Kwenye Biblia inasema kuna yule mama alikuwa anataka kumwingiza kwenye dhambi, akakataa. Hapo ni amejizuia. Lakini huyo mama akadanganya, akasema kama amemfanyia kitu kibaya, akaenda jela. Huko jela akawa mtu mkubwa. Yaani maono haijalishi uko sehemu gani au mahali gani pabaya, kama uko na imani kwa Yesu, maono yako yatatimia.
Amen.
Watu hupenda kukaa katika sehemu yenye maono, sababu hiyo sehemu ina maendeleo. Utashangaa watu wote wana ndoto fulani, ushirikiano upo wingi. Kwa mfano hapa kanisani, hii ni sehemu yenye ndoto.
Ndio Bwana.
Maono yana kazi gani? Maono yanatusaidia sisi kujizuia, kuongoza na hata kujitawala kiroho. Mfano, tunahitaji kujitawala katika vitu mbalimbali, maombi na ibada, katika kazi na hata uchumi na kadhalika. Kiongozi yoyote wa kiroho ni lazima aongoze na Roho Mtakatifu ila maono yake yatimie.
Amen.
Hapa inamaanisha kiongozi yoyote ni lazima awe ana ndoto fulani ila kuleta maendeleo katika sehemu fulani. Maono mazuri yana sifa 7. Namba 1, maono mazuri yaanze na vipaumbele vya kimungu. Maono mazuri yaanze kwanza kwa Mungu ndio yaje kwako. Hivyo inamaanisha maono yanahusisha na tabia ya kiongozi, yaani jinsi wewe unavyofanya na Roho Mtakatifu anaona wewe una tabia gani, anakuletea maono yako. Maono yanahusisha watu wengine. Kama una ndoto fulani, lazima uambie watu wengine, kwa sababu hiyo ndoto sio ya kwako peke yako. Takiwa watu wengine wajue ndoto yako. Kama mimi hapa kwa mfano, atakaoelewa mimi nataka kuwa air traffic controller. Maono ni makuu kuliko kiongozi. Maono ni makubwa. Yaani kiongozi kwa maono yeye ni mdogo, maana maono ndiyo yanaongoza maisha yake. Maono hujiunganisha na imani ya kiroho. Kama unataka uwe na maono mazuri, ni lazima uwe na imani kwa Yesu.
Amen.
Yaani ukiwa na imani kwa Yesu, Roho Mtakatifu atakuja kwako. Atakuletea maono mazuri ambayo italeta mabadiliko katika sehemu fulani.
Amen.
Maono au ndoto iwe wazi na kupimika. Kama una ndoto fulani, waambie wengine na hao watajua hii ndoto ni nzuri, acha tuifanyie kazi.
Amen.
Kama mfanyabiashara, ye hataanzisha biashara mwenyewe, lazima hata atafute wafanyakazi wengine ambao watamsaidia. Kama kwenye supermarket, wewe kama ndio umeanzisha supermarket, utauza bidhaa mwenyewe?
Hapana.
Lazima uhitaji watu wengine ambao watakusaidia. Hayo ndio maono.